Unajua mwisho wa siku haya ni maisha yangu mimi binafsi. Ukimuona mtu anazungumza hivyo huwezi kujua. Lakini mimi ninachoamini Mwijaku ana ukaribu sana na Harmonize, hajanisikiliza mimi pia. Kasikiliza upande mmoja. Na hata hivyo anavyoambiwa eti sijui Harmonize alitoa budget sijui ya copy and paste, ni swala la uongo, kwa sababu ni uongo, yani ni uongo. Na kama anaweza yeye Harmonize, kama kweli ana uhakika atoe au aongee chochote. Simtumi kuongea kwa sababu ni bro, ni mtu ambaye anamheshimu. Aongee chochote kwa sababu leo mimi naongea hivyo kwa sababu mashabiki wengi wa Harmonize wananiona labda mimi ni snitch, labda namsnitch mzee, au sitaki kubaki na yeye, sitaki tena kufanya kazi Konde Gang. Lakini sio ndo ambavyo ilivyo. Ni wampuuzie Mwijaku kama wanavyopuuza vitu vingine, kwa sababu alichokiongea hakina ukweli ndani yake. Hata leo pia nimewashukuru pia Watanzania, nimepost muda sio mrefu kwa sababu hela walichanga na wengine wanaendelea kuchanga. Haikuwa hela nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata hiyo hela iliyopatikana imenisaidia leo. Mama yangu anaweza akaruhusiwa kati ya kesho kutwa hapo au siku zina, au next week, kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, amefanyiwa upasuaji kwenye ziwa lake la upande wa kulia lilivimba, kwa hajulikani kama ni kansa au ni nini, kwa tayari ameshafanyiwa upasuaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenusuru maisha ya mamangu. Hela ilikuwa inachangishwa kwa sababu ya hela ifike mengine yaendelee. Lakini mzazi ni mzazi kuterminate mkataba, lakini mzazi ni kitu cha umuhimu sana. So yeah, hela iliyopatikana kwa sababu nilikuwa nayo mimi the first time, nimeamua kumsaidia mamangu kwanza. Kama itapatikana ya kuterminate mikataba tutaterminate, kama itashindikana basi watabaki na wanachoona kuwa ni haki yao. Nitavizungumza kwa sababu vitu vingine naweza tukazungumza wakati viko nje ya uzungumzaji pia. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata baadhi ya watu na nimekaa baadhi ya watu viongozi wa serikali walinipigia wakanishauri kuniambia kwamba halitakiwi kwenda hivyo linavyoenda, kwa likifika kwenye serikali zitakuwa ni nzuri zaidi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, ya nimefika, nimepelekea barua BASATA, so far kila kitu kitakuwa sawa.